DJ, tusogee pale chapchapu. Paul Makonda! Dar es Salaam!
Na mlioko nyuma huko tunaomba msogee huku.
Kinondoni oye!
Mliopo nyuma huko tunaomba msogee huku. Mliopo Abasi Zuberi oye!
Asante sana ndugu yangu Comrade Paul Makonda, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu yangu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kutokea mkoa wa Pwani, ndugu yangu mjumbe wa Halmashauri ya Chama cha Mapinduzi kutokea mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Simba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yangu Mtemvu, pamoja na viongozi wenzangu wengine, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa ndugu yangu mwenezi wa taifa Chama cha Mapinduzi, nikushukuru sana kwa kuanza kututembelea jimbo la Kawe, hasa kata ya Bunju, ukiwa safarini kuelekea kwenye ziara. Nikushukuru sana kwa kufikiri kwamba sisi wanakawe tunafaa kwa muda huu kuwa na wewe, kupita utusalimie. Ndugu zangu watu wa Kawe, tumpigie makofi makubwa mwenezi wetu wa taifa kwa kuamua kutuona Kawe na kupita kutusalimia. Kama unavyofahamu ndugu yangu mwenezi, hapa Kawe au Bunju ni eneo la kisiasa ambalo limewekwa hapa na Mwenyezi Mungu kwa wakati, na kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu taifa, wewe una mkono mrefu kuliko mkono nilionao mimi. Kija kuzungumza tu, ningekuomba sana, hapa kwetu mambo yanaendelea vizuri. Wakati tunachukua eneo tulikuwa hatuna maji, sasa tuna maji. Tulikuwa na mambo mengi ambayo sina haja ya kuelezea, ambayo yalikuwa na mapungufu, lakini sasa tuko sawa. Na kwa kawaida watu wanasema mtu asijisifu kwa mambo aliyofanya, anatakiwa ajisifu na kuongeza bidii kwa mambo anayotakiwa kufanya. Lakini ndugu yangu mwenezi, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu, ni vizuri nikuambie kwamba wana CCM wa kata ya Bunju na jimbo la Kawe kwa ujumla, hapa tumejenga chama. Mpaka leo tumejenga matawi ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya 42 kwa fedha zetu sisi wenyewe kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hili jambo limeleta chachu kubwa kwenye jimbo letu, na tumekijenga chama na tumemjenga Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa makusudi ya kuokoa wakati, niseme tu machache ambayo wewe unaweza kutusaidia, kwa sababu unaingia kamati kuu, naingia halmashauri kuu ya chama, utusaidie kwa habari ya barabara za jimbo la Kawe. Barabara zetu zote zimekuwa mbovu kwa sababu ya mvua iliyonyesha kupita kawaida. Hata hatuwezi kusema barabara hii na ile au hii. Kimsingi barabara zote ni mbovu kwa sababu ya mvua nyingi ambazo zimepita, lakini tunajua kwamba baada ya mvua kuisha iko mipango madhubuti ya kushughulikia barabara. Lakini na wewe mwenezi wangu kule uliko unaweza kuendelea kulisemea tena na tena. Jambo lingine ambalo kwa sababu wewe una mkono mrefu kuliko mkono wangu, tuna vivuko vingi sana ambavyo vimekatika kwa sababu ya mvua zinazonyesha. Unakuta eneo moja na eneo lingine haliwasiliani, tunahitaji vivuko. Ninakuomba unapokwenda kule, unapozungumza na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mbunge wako unisemee kule, semee barabara zetu, mvua tu ikikamilika tutaweka sawa. Lakini pia mwenezi wangu nikupe matumaini, nisiwe mbunge wa kutoa kero tu. Wakati mimi nachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, niliahidi kwamba nitanunua greda, mota greda kwa ajili ya kuchonga barabara. Habari njema nilionayo sasa hivi ni kwamba mota greda imepaki nyumbani kwangu, inasubiri tu pakauke, alafu tuanze kushughulikia barabara zetu za jimbo la Kawe tukisaidiana na halmashauri. Lakini pia mwenezi wangu nikupe matumaini mengine juu ya chama chako kwamba tuliwashawishi halmashauri ya Kinondoni na wenyewe wanunue greda, na wenyewe tayari nimeongea na mstahiki meya, Kwamba mwezi huu greda ya halmashauri itaingia. Tutaunganisha greda ya halmashauri, greda ya mbunge wa Kawe Askofu Gwajima, zitaungana kwa pamoja, zitaingia mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, kusaidia kuondoa kero ya barabara iliyopo, ili wenye viti wetu wa serikali ya mtaa uchaguzi utakapofika tuwapige wapinzani wetu watoke vumbi na tushinde asubuhi.
Wabunge na wawakilishi na madiwani, kama hamfanyi kazi ya utekelezaji wa ilani na kama hamfanyi kazi ya kutatua changamoto za watu, kwa sababu uhalali wa Chama cha Mapinduzi ni kutatua kero na teso ya wananchi. Hatuna haki kama tutatui kero za wananchi. Ni jukumu letu kuhakikisha tunapunguza kadri iwezekanavyo maumivu. Kwa hiyo kama kuna mbunge, kuna diwani, kuna baraza la wawakilishi au mbunge wa baraza la wawakilishi, kwa kauli moja tutakupima kwa kazi,
Sawa sawa,
sio kwa maneno, sio kwa kugawa kanga kwenye kipindi cha uchaguzi na kuwarubuni wajumbe,
CCM oye!
sio kwa kuelekeza kwa viongozi, bali tukienda kwa wananchi wakasema naam, mbunge wetu ndo alipambania hii barabara ikajengwa, mbunge wetu ndo alipambania hii sekondari ikajengwa, mbunge wetu ndo alipambania hii kituo cha afya kikajengwa. Kauli hizo ni kigezo mojawapo cha wewe kuteuliwa tena kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Mwenezi wetu, mwenezi wetu,
Ndugu yangu yuko wa kuimbiwa CCM oye! Anayefanya kazi kubwa ni mwenyekiti wa chama na rais wetu. Sisi kazi yetu kusema, yeye ndio anahangaika kutafuta pesa, yeye ndio anahangaika kujenga mahusiano, yeye ndio anahangaika kuhakikisha pesa inapatikana. Kazi yetu sisi ni kuisema ili wananchi wapate kujua. Kwa hiyo nataka niseme hili la kwanza kabisa, na kwenye ziara kote itakapopita, kama wewe mbunge hufanyi kazi na huonekani, tunao timu ya kutosha kuchukua taarifa. Tutampelekea mheshimiwa mwenyekiti, mwenyekiti, tukienda na huyu tunapigwa. Sababu yako mambo mengi amefanya na serikali ya CCM, lakini sauti zinazosikika ni chache. Na kazi ya mbunge kwa lugha nyepesi ni kupambania mgawanyo wa keki ya taifa. Ukiona mbunge amechukua hatua ya ziada ya kutoa pesa za kwake, maana yake hayo ni mapenzi yake zaidi kwa waliopiga kura ya majiji, nako kule wanapambania, lakini mwisho wa siku hata kwenye kata wanashiriki. Kwa wakipambana kote mambo yakaja, hatua zinaonekana na wananchi wanaongeza upendo wao. Kwa hiyo niseme la kwanza kabisa kwamba kweli tutahakikisha tunapata wabunge waadilifu, wachapakazi, ili wawe sauti kweli ya wananchi wanaowakilisha.
CCM oye!
Jambo la pili, mbunge wetu hapa amesema mambo yote mazuri yaliyofanyika, na nyinyi wenyewe mashahidi. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya elimu. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya afya, na bado haitoshi, amewekeza nguvu kubwa kwenye maji. Na nyinyi mnafahamu ya kwamba tuna mradi mkubwa sana sasa hivi wa maji unaotoka kwenye milima na mabonde na maporomoko ya Morogoro. Maji hayo yote yanapita Ngerengere yanakuja mpaka Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji. Nikiwa msemaji wa chama, tunazo habari njema kwa maelezo tuliyoyapata na kwa mikakati, kwa sababu chama kilihoji swala la kukatika katika kwa umeme litakwisha lini, lakini chama kikahoji pia gharama za upatikanaji wa umeme zitakuwa ahueni kwa mazingira yetu. Lakini chama kikahoji pia Wananchi wataendelea kuunganishiwa umeme na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vina umeme? Maswali haya yalikuwa ni ya msingi sana kwa nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, wizara na kupata majibu. Lakini pia chama kikahoji, tulitaka majibu, tukamuita Waziri Mbarawa, tukamuita na Kadogosa ya kwamba mbona kumekuwepo na mabadiliko badiliko ya tarehe za kuanza kwa treni ya mwendo kasi. Napo majibu yametoka. Na mwaka huu kama kuna ahadi nyingine zaidi ya kuiona treni inatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma, wakatupa tena ahadi, CCM itakula kichwa. Muda wa ahadi umefanya nini? Haina afya. Mwananchi kajichanga, kanunua kigari chake, katia mafuta, kote huko analipa kodi, alafu anapita barabara haifanyi nini? Sio CCM ya Dr. Samia. Naomba ukaketi. Lakini jambo la pili katika yale mambo niliyoomba, nimeambiwa ya kwamba Kawe migogoro ya ardhi haitaki kuisha. Nilipokuwa mkuu wa mkoa tulihangaika nayo sana, na siku moja nakumbuka tulikata rufaa, tukaja hapa tukawa na mkutano na waziri wa ardhi wa kipindi kile, alikuwa William nani, tukitaka kuhakikisha tunaondoa migogoro ya nini. Sasa nimenong'onezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi
Nilikuwa nachukua. Nilikuwa na shoot lakini kwa kule nyuma.
wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala. Ngoja niwatafute wenye mamlaka ya ardhi.
Content hiyo.
CCM oye! Chama kimesema mheshimiwa mbunge atakutana na waziri, mwanze kuhangaika nayo migogoro tupate majibu. La mwisho kwa akasema ziara yetu hapa tuko nyuma ya wakati,
Mzee anadukuduku. Kuna mzee anadukuduku pale hamuoni.
lakini tunapata faraja kuwa na mawaziri wanaoheshimu na kutambua chama.
Muda sana muda.
Huyu atakapokuja atakuwa na mheshimiwa mbunge kwenye kata husika, watakutana na viongozi, na mimi nikiwa Bagamoyo nitafuatilia angalau tuanze kumaliza migogoro. Migogoro ya ardhi hii,
Nikusaidie. Hiyo nikusaidie.
migogoro ya ardhi hii inanyima watu utulivu. Migogoro ya ardhi hii inanyima amani. Wakati mwingine inaondoa mpaka maisha ya watu. Lakini mbaya kuliko, wakati mwingine naacha watu wakiwa masikini. Sio serikali ya Dr. Samia. Ndugu zanguni, bado hatujafika mwisho. Hata wale ndugu zetu waliopeleka maoni wameenda kupeleka kwenye bunge maoni yao, wametoka wanatangaza maandamano. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, kwa sababu wote ni kaka zangu, sisi tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akasuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Kabla hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Hiyo kaka yangu Yeye kawakimbia hawa wasanii, akaamua kwenda wapi? Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao kaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, nanyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu. Mnyika juzi anasema, unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao Chadema walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Ili yaweze kuwa maoni ya wananchi, twendeni kwenye mdahalo. Kakangu Mbowe njoo, mimi nakuita mdogo wako usiniogope. Kakaangu Tundu Lissu njoo, wewe mwanasheria usiniogope. Kakaangu Mnyika njoo, mimi nitakuwa peke yangu. Alafu mimi niseme na wao waseme. Alafu wananchi mseme aha, tumeelewa. Kama ndio hivi basi tunaenda barabarani. Na hii taarifa nimepata kutoka kwa mtu wa ndani sana. Mwambie mwenzako wa ndani mno. Wa ndani sana. Yaani iko kumbe hasa bahati mbaya kuna waandishi wa habari. Kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema. Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani wanalalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedari mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu brother aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako. Ukifika wakati wa uchaguzi ruhusu tu. CCM sasa hivi tuko na Dr. Samia. Sawa, tulikuwa na mpendwa wetu Dr. Magufuli, lakini tunajua alikuwepo Dr. Jakaya, alikuwepo Benjamin William Mkapa. Sasa unataka kuwa wewe tu peke yako? Kwa sasa swala la uchaguzi linawafanya wawatembeze nyinyi barabarani ili kujenga hoja. La pili ambalo walionalo, unajua kwa nini wanataka kwenda UN? Nyinyi hamna barabara huku. Lile jengo la Dodoma lile tulivunja, tujenge jengo jingine ili watoshe 740. Mishahara yao ile, posho zao zile. Jamani, huu ni wakati wa kubana matumizi. Sasa upande mmoja wanaongelea kubana matumizi, upande wa pili wanaongeza gharama za kuongoza serikali. La hasha, CCM haiko tayari. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia kalizia kwa mapenzi makubwa tuwe na kamati ya usaili ya kuwapata wajumbe wa tume ya uchaguzi, na mwenyekiti wake ni jaji mkuu, makamu wake ni jaji mkuu wa Zanzibar. Hawa wajumbe wake ni pamoja na mtendaji mkuu wa tume za haki duniani anayeishi Tanzania. Hivi mchakato huo sio huru kweli? Alafu wajumbe hao wanatuma maombi na mchakato wa kuwapata Unapitiwa na Watanzania wote kupitia kamati ya usaili. Alafu anapatikana majina 9, rais ndio anateua kati ya hayo majina.